Bingwa wa dunia makala 2013 Eunice Sum ana matumaini ya kuandikisha matokeo ya kuridhisha haswa kwenye michezo ya Olimpiki jijini Rio, Brazil baadaye mwaka huu. Licha ya kukosa kutetea taji la dunia mwaka uliopita, Sum anasema kuwa msimu wa mwaka 2015 ulikuwa ni wa kufana mno.
Bingwa wa dunia wa mbio za mita 800 makala ya mwaka 2013 Eunice Sum anaendelea kuboresha mazoezi yake baada ya kuchukua muda wa mapumziko kufuatia kukamilika kwa msimu wa mwaka uliopita. Amekuwa mazoezini kwa takriban miezi miwili kufikia sasa.
Being an Olympic year, we actually need to get prepared, and that's why I was here today, maybe starting a little bit build up.
Sum alitoa ushindi katika mbio zote za msururu wa ligi ya Diamond ambazo alishiriki mwaka uliopita. Hata hivyo, alikosa kutetea taji lake la dunia na akalazimika kuridhika na nafasi ya tatu.
Although I did not get to defend my world title, but to get a medal is not something easy, especially in an 800 meters where it's a very competitive race. Generally, my 2015 season was a great one. I managed to get another medal. I ran my personal best and I managed also to defend the trophy for the Diamond League. So
Licha ya kukosa kutoa ubingwa wa dunia mwaka uliopita, Sum tayari anaangazia msimu huu wa Olimpiki akiwa mwingi wa matumaini kuwa atafanya vyema.
I might take maybe some 2 Diamond Leagues. I'm not going to run many diamonds like last year. I want to really preserve for the Olympics. I'm eyeing maybe to make the team for the Kenyan team first for the Olympics.
Sum anakiri kuwa mipango yake ni kutoa ushindi wa Olimpiki na kuwa mwanariadha wa pili kutoka Kenya kutoa ushindi wa mbio za wanawake baada ya ushindi wa Pamela Jelimo mwaka 2008 nchini Uchina, Beijing. Lynn Wachira, KTN Michezo.